Na leo nazungumzia ligi kuu ya Vodacom.
Afisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Boniface Wambura amesema changamoto ya ratiba ya michuano ya CHAN imetokea baada ya ratiba ya sasa kuingilia ratiba ya ligi kuu, hivyo hakuna budi kuibadilisha.
Ratiba yetu vile vile ilikonsida ushiriki wa timu za Simba na KMC kwenye Continental Club Champions kwa maana ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo hawa bahati mbaya baada ya kutoka kwenye mashindano, kwa hiyo tunawarudisha kwenye ratiba ya kawaida. Sasa kikubwa nimezungumzia hiyo kalenda ya CAF kwenye mashindano ya CHAN na kwa nini imekuwa hivi. Mtu ungeweza kauliza kama mechi iko huku, kwa nini mechi hii imeondolewa na hii haikuondolewa? Sisi waendeshaji tumezungumza na TFF, tumewaomba kwamba zile mechi ambazo timu zao hazina wachezaji kwenye national team zitaendelea. Zile timu ambazo zina wachezaji wako kwenye national team ndizo mechi zao tutazibadilisha au tutaziondoa kwenye ratiba mpaka tutakapozipa tarehe nyingine.
Mbali na marekebisho hayo, Wambura amevitaka vilabu vinavyoshiriki ligi kuu kufuata kanuni za mashindano ili kuepukana na adhabu zinazotolewa kwa wanaozikiuka, ikiwemo suala la mavazi ambalo limekuwa mjadala mkubwa kwenye vyombo vya habari, mlengwa anayeangaziwa zaidi akiwa ni kocha wa Yanga Mwinyi Zahera.
Unajua vitu hivi vingine na sisi tujipe assignment. Hivyo makocha ndio kwanza wanaanza kufundisha mpira kwenye Premier League ya Vodacom au walishawahi kufundisha sehemu nyingine? Na huko walikuwa wanafundisha walikuwa wanavaa hivi hivi au wamekuja hapa tu ndio wanavaa hivi? Kwa hiyo ni vitu vya kukaa na kuangalia, lakini kama mtu awe presentable, ni kochi, ana heshima yake, ana nini, mpira wa miguu unatazamwa, sio wale tu waliofika uwanjani, kwenye television mpira upo, watu wanaangalia. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunashukuru ni kwamba mjadala umekwenda, somo limeeleweka, na bahati nzuri nimemsikia hata kocha anasema bana, mimi nilikuwa nimepewa taarifa very late, nimesikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo next time haiwezi kutokea, lakini you never know, unaweza kusema next time haiwezi kutokea na ikatokea, lakini bado waendeshaji wapo kwa ajili ya kuhakikisha taratibu na kanuni zote zinafuatwa.
Gerard Nyangali, Kwanza Sport.